Mengi yamezungumzwa na viongozi walionitangulia, lakini na mimi niwapongeze kwa kuchaguliwa. Lakini ninachowaomba kikubwa ambacho mkafanye, mkazingatie sheria. Mkazingatie sheria katika utekelezaji wa masuala yenu. Lakini kikubwa mkawe watumishi wa watu, hasa watu wanyonge. Mkawe watumishi wao. Ninyi ni wawakilishi tu wa Watanzania milioni 45, milioni 50, 55. Ninyi mkawe sauti yao, mkawe wasemaji wao. Kila mtakalokuwa mkilifanya, mkamtangulize Mungu katika kuwahudumia watu wake. Nina uhakika mkizingatia haya yote mtaweza kujibu hoja za Watanzania ambazo ni nyingi. Ninaamini kabisa mkienda mkatekeleza kwa nguvu zenu zote na mkawa wepesi wa kujibu hoja na kutatua matatizo ya wananchi, tutaitengeneza Tanzania vizuri. Kwa wakuu wa mikoa mliopo hapa na wakuu wa mikoa ambao wengine wanaendelea, kila mmoja wa mkuu wa mkoa akaangalie kuna vitu gani ambavyo anaweza akavifanya katika kuleta mabadiliko ya uchumi katika mkoa wake. Kila mkuu wa wilaya akajua anafanya nini katika wilaya yake ambacho kitasaidia katika kubadilisha uchumi wa wananchi wa pale. Kwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, kafanyeni vivyo hivyo, mkatatue matatizo yaliyoko katika wizara zenu kwa kushirikiana na mawaziri na manaibu waziri wenu. Na ndiyo maana mimi sina jipya sana, lakini mkazingatie haya yote yaliyozungumzwa na viongozi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ninafahamu kwa mfano, nafikiri ni kwenye tarehe 29 mwezi uliopita, Wizara ya Fedha kama sikosei, zimeshatolewa bilioni 147 zikapelekwa Wizara ya Elimu kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi, kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wanaostahili. Ninajua vyuo vikuu vimeanza kufungua, kama sio wiki ni wiki inayokuja. Nitashangaa sana kama patakuwepo wanafunzi ambao wako kwenye orodha ya kupewa mkopo na ile mikopo wawe hawajapata. Nitashangaa sana, kwa sababu mimi ninafahamu nimeshaidhinisha bilioni 147 na inawezekana zimeshatoka. Katibu mkuu yuko hapa au waziri? Zimeshatoka hizo fedha.
Imeshatoka, Mheshimiwa Rais.
Umezipeleka wapi?
Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu. Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu yuko hapa. Haya, wataambizana huko. Kwa hiyo nazungumza hivyo ili kusudi nisije ikafika wanafunzi wanafungua, wako shuleni, wanahangaika na yuko kwenye orodha ya kupewa mkopo, halafu mkopo ule asiupate wakati fedha zimeshatolewa huku. Nitajua zimechukuliwa hizo fedha, zimewekwa kwenye benki, inawezekana kwenye fixed deposit account, zinamzalishia mtu fulani akachelewesha kwenda mahali fulani. Huko ndiko hatutafika. Na ndio maana najaribu kuzungumza hapa katika mifano tu iliyo hai. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba ninyi makatibu wakuu, kila mmoja katika eneo lake atahakikisha swala lake linamalizika haraka bila kuchelewa. Nimejaribu kutoa mfano huu, sijasema kwamba hela hazijafika, inawezekana labda wameshafikishiwa, lakini nimeona nitoe mfano tu.
Lakini swala la pili ambalo ningependa nizungumze hapa, tumempromote mkuu wa mkoa wa Dodoma, na katika maelezo ni kwamba atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nimefanya mabadiliko kwa sababu amekuwa promoted pale, hawezi akabaki pale. Kwa hiyo atakapotoka hapa atakwenda kuripoti Ruvuma, na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndiye atakuwa mkuu mpya wa Dodoma. Kwa hiyo nilitaka nimueleze hili Mheshimiwa Spika, alikuwa ameshaanza kufurahi kufurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nilieleze hili kwamba Mheshimiwa Mdemi atakuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na Dr. Mahenge ndiye atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo hawezi akaanzia hapo hapo UDC alafu hapo hapo akaanzia ukuu wa mkoa. Aende kwanza Ruvuma kule akachekeche kule, barabara zikatengenezwa, amenyeke kwanza kidogo. Na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo niliona hili niliweke wazi. Lakini nasema kwa dhati nawapongeza sana waliokuwa ma DC ambao wamekuwa promoted kuwa wakuu wa mikoa. Tutaendelea na mtindo huo huo. Nawapongeza pia waliokuwa manaibu katibu wakuu ambao wamekuwa promoted kuwa makatibu wakuu. Hiyo ndiyo direction. Kwa sababu na mimi nilikuwa naibu waziri, nikawa promoted, nikawa waziri, nikawa promoted, baadaye nikawa rais, baadaye nitakuwa promoted kwenda mbinguni siku nikiisha. Lakini nafikiri ni vizuri kuangalia watu wanapofanya kazi, angalau hayo matokeo ya kazi zao wayaone. Nimeamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Fedha, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje. Nilimteua Profesa Adolf Mkenda, sijui yuko hapa. Profesa Adolf Mkenda yeye alikuwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda. Nimeamua aende Wizara ya Mambo ya Nje. Yeye ni mchumi aliyebobea, na kwenye mambo ya nje pale niliona pana weakness kidogo. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda, tunapozungumzia mambo yetu yaende kiuchumi uchumi, palikuwa hakuna push vizuri. Nikasema ngoja nimpeleke huyu mchumi nikaone kama patakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo nataka aende pale akapabadilishe, sio kufanya kazi ya kibarozi barozi tu. Tunataka kila barozi mahali atakapokuwa, baada ya kipindi fulani aeleze ameleta nini au ameleta uwekezaji gani katika nchi ya Tanzania, sio kwenda kunywa waini. Lakini ninataka pia pawe na system kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu pamekuwa na tabia kila anayeshindikana mahali anapelekwa Wizara ya Mambo ya Nje. Kama kuna mtumishi huku afaifai anapelekwa kule, na wewe nenda ukapumzike Marekani, kaende kafanya nini. Tumekuwa tumepeleka watu wengine hawana profession yoyote, wanakuwa useless kule. Lakini pia kwenye balozi zetu pamekuwa na overemployment. Ubalozi wa Brazil hapa Tanzania ni watu 4 kwenye ofisi yao, wengine wanatumia loko. Nenda ubalozi wetu wa Ethiopia, nenda ubalozi wetu wa mahali fulani, utakuta wameenda wamejaa. Ethiopia pale tu madereva walioajiriwa ni zaidi ya 8. Sasa inawezekana haya yalikuwa yanafanyika, hatukuwa na mchumi wa kujua uchungu wa hela. Sasa nimekupeleka wewe ukaujue uchungu wa hela za Watanzania, ukafanye reforms. Na bahati nzuri kuna waziri mzuri sana Mzee Mahiga, Ni balozi aliyebobea. Mkapange vizuri. Ile wizara ya mambo ya nje bado haijanifurahisha sana, na hasa nilivyokuwa ninasikia watu wengine wanaoperate kwa remote control na bado sio wafanyakazi wa pale. Kafanyeni mabadiliko. Nchi hii ni yetu, ni lazima twende mbele, tufanye mabadiliko kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 wote mlioteuliwa. Sitaki nisikie mtu anasema yeye mgeni. Leo si mmeapa hapa na maadili mmeapa hapa. Pakitokea issue yoyote nataka kukuuliza, nitakupigia simu. Au makamu wa rais akitaka kukuuliza, mkuu wa mkoa wa Mtwara, hebu tueleze kuhusu korosho leo zimeuzwaje? Huu umeshajua ukitoka hapa. Tunataka maeneo yenu muyajue. Hilo ndio ninawaomba. Kwa hiyo tukitoka hapa, najua labda wengine mtakwenda kusherehekea, wengine mtakwenda kupewa pole, lakini kafanyeni yaliyo kwenye wizara yenu. Tukijituma kikamilifu sisi, ndugu zangu, nina uhakika tutaibadilisha hii Tanzania. Tanzania hii ni muhimu. Tanzania hii ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tukafanye kazi kwa niaba ya wengine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umenifurahisha statement yako, ninajua wakuu wa mikoa wameielewa kwamba wao ni wenye viti wa maadili, si ndio? Kamati za maadili katika mikoa. Nina uhakika viongozi wa mahakama walioko katika mikoa hiyo wamesikia statement yako kwamba wakatambue wenye viti wao ndio hawa. Hilo mimi nimefurahi. Hawa wakuu wa mikoa wameelewa, na wale wa mahakamani kule nina uhakika kutokana na statement yako nao watakuwa wameelewa kwamba watakapoitwa kwenye kamati za maadili hakuna mmoja atakayelalamika kwamba ameingiliwa. Itakuwa ni kutokana na sheria na maelekezo ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Juma. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Ndugu zangu, mimi ilikuwa ni kuwashukuru, ninawashukuru sana. Twendeni tukafanye kazi, tukatimize wajibu wetu. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, wazee wetu, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnazofanya. Nzuri tu, mnafanya wote kazi nzuri, nawapongeza sana. Kaendeleeni kushirikiana na viongozi wa mikoa ambao pia ni wenye viti wa ulinzi. Hawa wamekuwa wenye viti kila mahali, kwenye maadili ni wenye viti, kamati za ulinzi ni wenye viti katika mikoa, katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya amani na tunaishi kwa utulivu na kwa upendo mkubwa. Nawashukuru viongozi wengine wote. Hawa ni zamu yao, siku nyingine ni zamu yako, siku nyingine ni zamu za wengine katika kuliongoza taifa na katika kuwa badala ya wengine. Kila mmoja akatimize wajibu wao. Nawashukuru sana, asanteni. Sasa niko tayari kwa program nyingine, unless labda kama kuna mwingine anataka kusema. Basi nawashukuru sana. Mungu awabariki wote wateuliwa, na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikia.